Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Bana mtazamaji wa Mpalla Updates, ni kwa mara nyingine tena na kusogezea mahojiano kutoka kanisa la Dominic Kiboko ya Wachawi huku Buza kwa Lulenge. Tumekuja hapa ni baada ya kusikia kwamba kanisa limefungiwa. Tunaongea na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi eneo hili, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakujaga hapa kufanya ibada kwa ajili ya uponyaji. Tuko na mama hapa, atajitambulisha yeye ni nani na ni kwa nini tumemkuta hapa. Tuko naye hapa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Salama.
Ningependa ujitambulishe ili Watanzania waweze kufahamu wewe ni nani na kwa nini uko hapa.
Naitwa Mary Lucy, natokea Kenya.
Tanzania ulikuja lini? Yaani siku ambayo wewe ulikuwa umekuja Tanzania?
Siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili ndo kanisa likawa linafungia. Hii kwako ulipokeje?
Mimi sikuelewa kitu, nilifika tu naja kwa ibada nikakuta vurugu, watu wanaongea maneno, sikuelewa kitu, mimi nikaketi kando tu. Kawa nasikiliza. Sasa sikuelewa ni nini kiliendelea, kulifanyika nini. Langu mimi nimekuja kwa kuabudu Mungu, sikuja kwa ajili ya lolote. Maana mimi ni mgonjwa, nimeletwa kwa sababu ya ugonjwa. Nimetembea sana sikufanikiwa. Na nikawa mtumishi wa Mungu nimemwona kwa YouTube, nikamfuatilia kwa YouTube sana. Maana wengi wamepona hapa, wengi wamefaulu hapa. Watu wamepona si kidogo. Wengi tu, watoto, watu wazima, vilema, viwete wamepona hapa. Sasa mimi nikavutiwa pale kwa YouTube. Nikaamua kuingia gharama kuja hapa. Nafika nakuta hamna kanisa tena. Basi niko hapa tu, mimi naweza kutulia tu, kuendelea kutumaini kwa Mungu tu. Lakini mimi sijamuona. Nilimuona kwa YouTube tu peke yake.
Sawa. Labda mpango wa kurudi nyumbani Kenya sasa uko vipi na utakaa hapa kwa muda gani? Na sababu pia kuishi nje ya nchi pia kuna gharama, na umesema wewe pia ni mgonjwa, unajimudu vipi na utakaa hapa kwa muda gani?
Mungu ni mwaminifu, ana njia zake. Anatulinda, tunalala, tunaamka. Tupo tu. Tuna shida. Siko peke yangu, niko na wenzangu.
Sawa, sababu hii sasa hii ni changamoto, na jambo lililotokea hapa ni jambo la kiserikali. Lazima taratibu zifuatwe, na mambo yote ya kiserikali likitoka tamko lazima ufuate taratibu, tena haiwezi kutoka tamko ndani ya siku 3 wala siku 4. Najua utachukua muda mrefu sana. Nyumbani familia umeiacha vipi? Una wenyewe wanazungumza vipi? Labda kama umepata hii taarifa na walikuwa wanajua kwamba mama, bibi yuko Tanzania kwa ajili ya jambo fulani, lakini amefika kule imekuwa ndivyo sivyo. Wenyewe wanasemaje?
Hamna neno, mimi ni mgonjwa. Mwenye mwadhiriwa ni mimi. Wao hawana neno. Nimekuja kwa sababu ya wao pia, nikipona mimi wamepona. Sasa mimi niko hapa tu kwa sababu namtumaini Mungu. Na nazidi kuomba pa madhabahuni. Sina mawasiliano na mwanadamu mwingine kama mtumishi wa Mungu kiboko cha wachawi, sina mawasiliano naye. Maana sijawahi muona. Langu nimekuja kwa sababu nimeona kwa mtandao watu wamepona, watu wamesaidika, watu wamefaulu sana. Si mtu mmoja, sio wa Tanzania peke yao, watu wengi tu. Sasa katika hali hizo ndio mimi nikaja. Na mimi naamini kwa sababu alikanyaga hapa, alikuwa anafanya kazi hapa. Mungu yuko hapa, hajaenda na Mungu. Yeye kama mwanadamu ndo amemtendea hayo, ametendeka hayo. Zaidi sisi hatuna uwezo na hayo. Mambo ya serikali na mambo mengine ni ya Mungu mwenyewe. Mimi imani yangu na maombi yangu ni kwamba Mungu afanye wepesi katika kila jambo. Mungu ndani ya mtu, ndani ya Mama Suluhu Hassan, arudi nyuma tu, kwa sababu si yeye mtumishi huyu wamefanya hivyo kwa ajili yake. Hapana, si kwa ajili yake. Ni sisi sasa tunaumia. Maana hakutulipia gharama ya kuja huku.
Mtu anakuja kutoa hapa zaka, sadaka na shukrani, anamtolea Mungu, hamtolee mwanadamu. Na ni yule mwenye kukosa ufahamu tu. Ukiwa huna ufahamu ndio hujui unafanya nini. Kwa Mungu atatoa chochote. As long as umekuja, umeabudu, umepona. Ukipona atatoa chochote, hata nyumba yako, hata gari, hata kitu chochote. Na utoe kimwili, unasikia sauti kwamba toa. Utoe kimwili. Ukishapona una haki ya kutoa chochote kile. Kwa hivyo huyu hanyang'anyi, hapori mtu. Kwanza haiti mtu. Mimi hanijui, natoka Kenya, ananijua? Hanijui, wala hana hakika, hata hana habari kama niko hapa. Lakini mimi nimekaa hapa siku zote na nitaendelea kukaa mpaka nitakaposikia vizuri. Sina wasiwasi.
Kuna mwingine ambaye atakusikiliza maybe kwenye comment anaweza akasema kwamba mama ametoka Kenya kuja Tanzania kwa sababu ya shuhuda na uponyaji ambao ameuona kwa kiboko ya wachawi. Lakini watumishi wengi wanaofanya kazi kama kiboko ya wachawi wako wengi. Kwa saizi huduma ya kiboko ya wachawi imezuiwa. Kwa nini mama asifikirie labda kutafuta labda mchungaji mwingine, kwenda kanisa lingine kwa sababu ni mgonjwa na ni Mungu mmoja anayehubiriwa? Kwa nini hujafikiria hilo jambo?
Hata umesema vizuri kabisa. Ila sasa ieleweke kwamba huko nakoishi mimi na kanisa. Tena safi tu. Tena kama silo kanisa, kwa neema ya Mungu nikawa hivi nilivyo. Sasa sijaacha kanisa langu, nimekuja kwa ajili ya uponyaji kwa huyu ambaye Mungu amemsimamisha hapa na nguvu tofauti. Naona? So siwezi kwenda kupaparika na makanisa tena. Haiwezekani. Nimekuja hapa, nitatulia hapa mpaka nirudi Kenya. Hamna tena kubabaika.
Haijalishi labda jambo litachukua mwezi, mwaka.
Ajua Mungu. Mungu anajua. Kwa maana maisha ya mwanadamu yeyote, Mkristo, Muislamu, yako na mkononi mwa Mungu. Kwa hivyo siogopi kitu. Hapana. Nina imani kwamba nitapona hapa na nitarudi nyumbani.
Kwa nini umekuwa na imani hiyo kali na kujiamini hivyo?
Mungu ni mmoja. Ila kwa mwanadamu anayemtumia mwanadamu wake aliyemsimamisha yeye, ana uwezo wa kumpa yule anayemtumia anavyotaka. Ndio nakuta kuna wahubiri wengi, kuna makanisa mengi, lakini hizo nguvu zilizo hapa hawana. Agawanyaye ni Mungu mwenyewe kabisa tena. So mimi sibabaiki kwa lolote. Kwa mahitaji ya kimwili, kula na kunywa, hapa niko kwenye binadamu wenzangu. Ni Mkenya lakini sina tofauti na watu hapa. Sisi tumefanana tu kabisa.
Ukweli.
Sasa kila kama tumeketi hivi atanyima, urongo, haninyimi.
Hata Kiswahili chako jinsi unavyoongea kimenyoka. Kwa hiyo hata mtu kutambua kwamba ni Mkenya ni ngumu sana. Labda
Mimi si Mkenya wa bara, ni Mkenya wa pwani. Unajua kuna Ukenya wa bara. Wale Kiswahili yao ile ya kulima lima ile ya kugonga gonga. Mimi ni Mkenya mpwani. Kwa hivyo sina wasiwasi na lolote. Na hivi niko hapa, niko kwetu.
sawa, tunaweza tukasema kwamba umetokea Mombasa.
Hapana. Mimi nimetoka mbali zaidi. Nimetokea kupita, kuna county inaitwa Taita County. Nimetokea Taita County. Taita County na pwani nahesabika moja.
Ni mbali sana ulikotoka kufika hapa Tanzania. Safari yako ilichukua kwa siku ngapi?
Kutoka huko kufika Mombasa ilichukua siku moja. Kutoka Mombasa kufika huko nililala njiani, nikashinda njiani, nikafika hapa saa 7 mchana. Na nina furaha tu.
Ni kama siku mbili hivi uko barabarani unasafiri. Na kilichokukuta, ulichokikuta huko sio kile ambacho ulikuwa umekitegemea. Hii kuna namna yote imekuvunja moyo kuona kwamba labda shetani anapiga vita safari yako?
Hata siku moja hataweza. Hawezi. Maana uhai wangu uko na nani? Na Mungu peke yake. Hawezi. Angelikuwa amenikosesha kuja, lakini mimi nimefika tena salama tu kabisa. Hata nina imani kabisa kupona na kurudi nyumbani na faraja zote na amani tele tena. Hata sina shida. Na namuombea Mama Suluhu na serikali yake na wale wote walioketi chini wakapanga jambo hili wakaenda kwenda kusema kwa mambo yanaendelea sio faa. Ni uongo wa shetani. Kwanza hilo jambo nataka kugonganisha hao wachungaji wote hawa. Nataka kuwachanganya. Wasahau huduma walioitiwa wafanye mambo ya kimwili ambapo ni makosa. So sisi waumini ni sisi tuwe na msimamo.
Kwa nini labda unasema kwamba kuna uongo? Labda kuna minong'ono yote toka ulivyokuwepo hapo umesikia kwamba kuna uongo ambao umefanyika ambao umepelekea mchungaji akafungiwa kanisa lake?
Hamna. Ila kule kufungiwa kanisa kimimi sasa maoni yangu tu ni kwamba ni watu fulani kama hivi tunaweza kukaa tukasema tu huyu kijana mbaya. Na iwe ubaya kweli na kumbe hata una lolote. Unajua sisi binadamu vile tulivyo. Sijasikia chochote, mimi nimetulia tu na amani kabisa. Limefungwa ndio, lakini hajabeba kitu. Na keti hapa hapa madhabahuni naja naomba. Nashinda naomba, kenda kulala naomba. Tosha.
Naamini hii video itatazamwa na watu wengi sana, na wapo wengine ambao ni waumini Walioko na sali kwenye kanisa hili la Dominic Kiboko ya Wachawi. Una lipi la kuambia labda la kuwatia moyo kulingana na magumu haya ambayo wanayapitia, kwa sababu ni waumini, kanisa lao limefungiwa. Mwingine labda anaweza akafikiria hivi akafikiria hivi. Mtazamo wako una lipi la kuambia?
Wawe na imani, kuwe na imani na wawe na msimamo kamili. Kwanza umjue Mungu wako. Yesu ni yule jana, leo na milele, hajabadilika. Sasa kwa sababu hiyo, ukishamjua Yesu ni yule jana na milele, na usimame kabisa na ujue kabisa huyo Mungu yuko ndani ya mtu. Huwezi kumuona Mungu akiongea pale, lazima mtu fulani atatumiwa na Mungu kufikisha ujumbe kwako. Sasa hakuna njia yoyote wala hakuna lolote. Ni watu waamini Mungu, watu waokoke pale huko, simama hapo, usibabaike.